بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، قال المصنف رحمه الله تعالى: وعن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إذا وقع الذباب في شراب أحدكم فليغمسه ثم لينزعه، فإن في أحد جناحيه داء وفي الآخر شفاء. أخرجه البخاري وأبو داود، وزاد: وإنه يتقي بجناحه الذي فيه الداء. Musannif rahimahullahu ta'ala taja hadithi hii ya 12 kwenye mlango huu wa kwanza, kitabu tahara, babu almiyah, mlango unaofungamana na maji. Hadithi iko kwenye Sahih al-Bukhari, kwa hiyo haina maneno kwenye masala ya takhrij. Asema an Abi Hurairah radhiyallahu ta'ala anhu qala: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إذا وقع الذباب في شراب أحدكم. هي حديث في شراب أحدكم. هي حديث أمتاج الإمام البخاري في كتاب بدء الخلق، كتاب بدء الخلق، كتاب ya kwanza kwenye Sahih Bukhari, babu idha waqa'a adh-dhubabu fi sharabi ahadikum falyaghmishu. Kwenye mlango huo kwenye Sahih Bukhari, babu idha waqa'a adh-dhubabu fi sharabi ahadikum falyaghmishu. Na kwenye kitabu tib, bab ametaja hadith kwenye mlango bab idha waqa'a adh-dhubabu fil ina'i. Kwa hiyo fil ina na fi sharab. Na hii hadith imepokewa kwa njia ya Utba ibn Muslim an Ubaid ibn Hunain an Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam alhadith. Na lafdhi ya pili, wa innahu yattaqi bijinahihi, hiyo hapo chini wazada wa innahu yattaqi bijinahihi. Hii lafdh ameitaja Abu Daud kwenye Sunan, haiko kwenye Sahih Bukhari. Hii ni lafdh iko kwenye Sunan Abi Daud, na lafdhi yake kwenye Sunan Abi Daud imekuja idha waqa'a adh-dhubabu fi ina'i ahadikum, tofauti na kwenye Bukhari ni idha waqa'a adh-dhubabu fi sharabi ahadikum. Kwenye Sunan Abi Daud ni idha waqa'a adh-dhubabu fi ina'i ahadikum famquluhu. Idha kwenye Sunan Abi Daud idha waqa'a adh-dhubabu fi ina'i ahadikum famquluhu fa inna fi ahadi jinahaihi da wa fil akhar shifa wa innahu yattaqi bijinahihi au bijanahihi alladhi fihi da. Hii ndio lafzi iliyokuja kwenye Sunan Abi Daud. Na isnad ya hii lafzi kwenye Sunan Abi Daud ni isnadun hasan, ni isnad hasan. Na hii hadith imepokewa kwa turuq nyingi. Hii ni riwaya ya Abi Huraira, na imepokewa pia kwa njia ya Abi Sa'id al-Khudri kwenye Musnad al-Imam Ahmad, na pia kwa njia pia Abi Sa'id al-Khudri kwenye Sunan Ibn Majah, na pia kwa njia ya Anas ibn Malik kama alivyotaja Al-Bazzar. Na kwa ufupi hadith warada min turuqin kathira bal tazidu ala 50 tariqa. Hii hadithi imepokewa zaidi ya njia ngapi? 50. Mu'minun hawana shaka na hii hadithi, lakini kwenye zama zetu za mwisho kuna baadhi ya mustashriqin watakuitia dosari hii hadithi, lakini hadithi imethibiti kwa njia zaidi ya 50. Na kuna baadhi ya bahithin walioandika kitabu kuonesha wingi wa njia za hadithi hii. Al-Isaba fi sihhati hadithi dhubaba. Kuna kitabu chaitwa Al-Isaba fi sihhati hadithi adh-dhubaba cha Khalil Ibrahim Mulla, ikiwa sitakosea jina lake Ibrahim Khalil Mulla ama Khalil Ibrahim Mulla. Ana kitabu chaitwa Al-Isaba fi sihhati hadithi adh-dhubaba. Ametaja njia nyingi kwenye hicho kitabu kuonesha usahihi wa hii hadithi. Tayeb, kwa hiyo hadith maarufu inayojulikana kwa hadith ya adh-dhubab. Dhubab wingi wake ni adhibba, yujma ala adhibba wa dhibban. Dhibban kama ghurab yujma ala aghriba wa ghirban. Kwa hiyo ndio dhubab wingi wake ni adhibba, kama vile ghurab, aghriba wa ghirban, ama dhubab, adhibba na dhibban. Na ad-Damiri katika wanachuoni wa lugha, ad-Damiri asema adh-dhubabu 'inda al-arab yutlaqu 'ala az-zanabir wan-nahl wal-ba'udha bi anwa'ihi kalbuq wan-naml wal-baraghith wal-qummal na wengineo. Ikisemwa dhubab, Waarabu wakisema dhubab wanakusudia viroboto, wanakusudia qummal wa kunguni, wanakusudia yani hivi vidudu vidudu vingine vya kuruka, nyuki pia inaitwa dhubab. Kwa hiyo Waarabu wakisema dhubab wanakusudia hizi zote. Lakini kwenye hii hadithi adhubab ni ule dhubab almaruf ambao ni nani? Nzi. Dhubab ambaye ni maruf ndio yukusudiwa kwenye hii hadithi. Na ameitwa dhubab likathrati harakatihi wa ittirabihi. Ameitwa dhubab kwa wingi wa kurukaruka hapa pale, haraka zake ni nyingi, ndio akaitwa dhubab. Na wengine wakasema ameitwa dhubab kwa sababu kullama dhubba ad, ukimfukuza na ukimuondosha atarudi tena, ndio akaitwa dhubab. Kwa hiyo hii hadith dhubab anayekusudiwa ni nzi na si nyuki wala wengineo, wallahu alam, dhahir kwamba anakusudiwa ni nzi. Kwa hiyo idha waqa'a dhubabu fi sharabi ahadikum, tumesema hii ni lafz ya Bukhari kwenye kitabu Bad'il Khalq, kwenye kitabu Bad'il Khalq. Na tumesema lafdhi ya kwenye kitabu Tibb ni idha waqa'a dhubabu fi inai ahadikum kwenye kitabu Tibb. Ama kitabu Bad'il Khalq ndio hii lafdhi ambayo ameitaja Al-Hafidh Ibn Hajar Al-Asqalani rahimahullahu ta'ala. Na kwenye hadith ya Abi Sa'id tumesema kuna riwaya nyingine kwenye Sunan Ibn Majah na Musnad al-Imam Ahmad, riwaya za Abi Sa'id imekuja idha waqa'a adh-dhubabu fi ta'ami, fi ta'ami. Kwa hiyo ni alfadh ambazo zote zimethibiti. Na at-ta'bir, kutabir, tukisema idha waqa'a adh-dhubabu fi ina'i, hii lafz ni a'am kuliko sharab kwenye chombo. Tukisema akiingia nzi kwenye chombo, taabiri hii ni a'am kuliko sharab na ta'am. Tukisema kwenye chombo ya kusanya ta'am na sharab. Lakini kwa nini al-Hafidh ameleta lafdhi idha waqa'a dhubabu fi sharabi ahadikum? Kwa sababu lafdhi ya ina ilikuwa ni ashmal kuliko sharab. Lakini kwa nini al-Hafidh ameleta hii lafdhi hii hapa, asilete lafdhi ya ina? Wallahu a'lam, alladhi yadhhar ni kwamba al-Hafidh amechagua riwaya ya sharab kwa sababu yazungumzia babu almiyah. Kwa hiyo ikanasib hii lafdh sharab kwa sababu ni mlango unaozungumzia maji, na al-Hafidh Ameleta hii lafz kukusudia istidlali ya baadhi ya masala ya kifiqh ambayo tataja sasa hivi baada muda si mrefu. Kwa hiyo amekusudia kuchagua lafdhi hii, sio kwamba ameileta tu, la, amekusudia kwa sababu huu ni mlango unaozungumzia maji. Ingekuwa ni mlango wa al-awani, wa vyombo, ingenasibu kuletwa lafdhi gani? Ina, idha waqa'a adh-dhubabu fi ina'i. Lakini madamu ni mlango wa maji, ikanasib kuletwa lafdhi ya sharab. Tayib, idha waqa'a adh-dhubabu fi sharabi ahadikum falyaghmishu, amzamishe. Na tumetaja lafdhi kabla hapo kwenye Sunan Abi Daud, famquluhu. Famquluhu ni sawa na ighmisuhu, mzamisheni yule nzi akiingia kwenye kile kinywaji, kwa sababu ta'lil kama ilivyokuja kwenye hadithi ya Abi Sa'id, asema inna ahada janahaihi au inna ahada janahai dhubab summun, kwenye lafdhi ya Abi Sa'id, kwa sababu moja ya ubawa ya yule nzi kuna nini? Kuna sumu. Kwa hiyo hii da iliyokuja kwenye hii hadithi imetafsiriwa ugonjwa unaokusudiwa ni nini? Ni sumu. Bawa lake moja lina sumu, wal akhar shifa, na lingine lina tiba. Akasema kwenye lafdhi ya Abi Sa'id, fa idha au fa in waqa'a fi at-ta'ami famquluhu, akianguka kwenye chakula basi mzamisheni, fa innahu yuqaddimu sum wa yuakhiru shifa, kwa sababu huwa yuajitetea, yuanguka na lile bawa la nini? La sumu. Akianguka nzi yuanguka na bawa la sumu, na lile la shifa yuajaribu kuliepusha. Kwa nzi akianguka yuajaribu kujitetea kwa ile silaha yake, bawa lile la sumu ndio yualikadimisha, yualichelewesha lile la shifa. Ndio Mtume sallam akasema ta'lil fa inna fi ahadi janahihi da, kwa sababu moja bawa ya nzi kuna ugonjwa. Kwa hiyo hii ni ta'lil ya kule kumtumbukiza yeye mzima kwa ajili yeye yuanguka na lile la sumu. Na Al-Hafidh Ibn Hajar kwenye Fath al-Bari asema walam yaqa li fi shay'in min at-turuq ta'yin al-janah alladhi fihi shifa, sijaona njia yote katika turuq za hadith ambayo yaonesha bawa la dawa ni lipi na la ugonjwa ni lipi. Lakini asema dhakara baadhi ulama annahu ta'ammala fawajadahu yattaqi bijanahihi al-aysar. Baadhi ya maulama wamemchunguza nzi wakampata mara nyingi akianguka yuanguka na bawa la kushoto. Kwa hiyo lile bawa la kushoto la nzi ndio lina ule ugonjwa ambao Mtume sallallahu alayhi wasallam ameusema, na lile la kulia ndio kuna tiba. Tayib, kwa hiyo hii hadith, idha waqa'a adh-dhubabu fi sharabi ahadikum falyaghmishu, nzi akianguka kwenye kinywaji cha mmoja wenu basi amtumbukize yeye mzima ndani, thumma liyanzi'hu, kisha amtoe. Kwa nini? Fa inna fi ahadi janahihi da wa fil akhari shifa, kwa sababu bawa moja lina ugonjwa na lingine lina tiba. Na Mtume akasema kwenye riwaya ya Abi Daud, wa innahu yattaqi bi janahihi alladhi fihi adda, na nzi huanguka na lile bawa ambalo lina ugonjwa. Kwa hiyo hapa kuna amr, idha waqa'a adh-dhubabu fi sharabi ahadikum falyaghmishu. Kuna amri ya kwamba nzi akianguka kwenye kinywaji mumtumbukize, lamul amr. Lakini hapa al-amru lilirshad, hii amr hapa ni ya irshad, si ya wujub, ni ya kulekeza, si ya Uwajibu. Yani si kwamba ni lazima mtu akiwa yonya kinywaji kisha kukaingia nzi kwamba ni lazima amfanye nini, amtumbukize. La, ikiwa mtu nafsi yake haiwezi kunywa kinywaji kile halazimishwi, wala hatusemi wakhalifu sunna Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini tu asipinge hii hadithi, ajue ni hadith thabit ani nabii sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo amri hapa ni ya irshad wala si ya wujub. Tayib, hii hadith munasaba wake na huu mlango ni nini? Hadith munasaba wake na mlango huu tulionao babul miyah ni nini? Mafungamano ya hadithi hii na huu mlango ni kwamba tuzungumzia kitabu at-tahara, mlango wa maji. Kwa hiyo hii ni dalili amekusudia kuitaja kwamba nzi akianguka kwenye kinywaji ama kwenye maji akafa ndani ya maji yale, yale maji hayafanyi nini? Hayanajisiki. Kwa hiyo Al-Hafidh Ibn Hajar ameitaja hii hadithi kutaka kuthibitishia kwamba nzi akianguka kwenye maji akafa ndani ya maji yale, yale maji hayawi nini? Hayawi najisi. Kwa nini? Kwa sababu Mtume sallallahu alayhi wasallam ameamrisha mtu amtumbukize yule nzi ndani kisha amtoe. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam ilikuwa yuamrisha islahil ma wala haamrishi ifsad. Kwa la shaka Mtume yuamrisha kuyasuluhisha zaidi yale maji. Kwa hiyo Mtume ameamrisha islah kuonesha kwamba yale maji ni sawa, hayana shida, kwa sababu la shaka nzi akitumbukizwa kwenye kile kinywaji hufa, na hasa ikiwa kinywaji kile labda kiko moto. Kwa hiyo hapa ikaonesha hii ni dalili amekusudia kuitaja Ibn Hajar kuonesha kwamba nzi akiingia kwenye maji ama akitumbukizwa kwenye maji basi yale maji hayanajisiki. Na je, masala sasa, je atakisiwa nzi na mdudu mwingine yoyote anayefanana na nzi? Je, nzi hii hukumu ni ya nzi peke yake ama ni kila mdudu ambaye yufanana na nzi? Maulama kwenye haya masala ambao wanazungumza kwenye kutub za fuqaha, vidudu ama wanyama ama wadudu, ma la nafsa lahu saila, ma la nafsa lahu saila, wadudu ama wanyama ambao hawana damu, wanyama ambao hawana damu wanakisiwa na nzi. Kwa hiyo mnyama yoyote ambaye hana damu akiingia kwenye maji akafa kwenye yale maji, yale maji basi ni nini? Ni tahara, wala hayanajisiki. Hii ni kauli ya jumhur alulama. Na hii mustalah ma la nafsa lahu saila, yani wa kwanza kusema kauli hii, yani hii taabiri hii ma la nafsa lahu saila ni Ibrahim an-Nakhai, kama alivyosema Ibn al-Qayyim kwenye Zadul Ma'ad, asema awwalu man hufidha anhu fil islami annahu takallama bihadhihi al-lafdha, wa kwanza kuhifadhiwa kwake katika Uislamu kwamba alizungumza matamshi haya, faqala ma la nafsa lahu saila. Hii taabiri hii ma la nafsa lahu saila akusudia wadudu ambao hawana damu ama kitu ambacho hakina damu. Wa kwanza kusema hivi kama anavyosema Ibn al-Qayyim kwenye Zadul Ma'ad ni Ibrahim an-Nakhai. Kisha anhu talaqaha al-fuqaha, kisha fuqaha wakachukua hii mustalah kwa Ibrahim an-Nakhai. Kwa hiyo wakisema, kisoma kwenye kutub za fiqh, ma la nafsa lahu saila ni wale ambao hawana damu, kwa sababu an-nafs ma la nafsa lahu, nafs kilugha yu'abbaru biha ani dam, damu inaitwa nafs kilugha, damu inaitwa nafs. Ndio wanasema nafisatil mar'a, nafisatil mar'a ay hadat, mwanamke akipata hedhi tunasema nafisat. Na Kwa fathi nun. Na tukisema nufisatil mar'a bimaana waladat, nufisatil mar'a waladat, nafisatil mar'a hadat. Kwa nafs kwenye lugha ya kusudiwa ama huwa wanataja kwamba ni damu. Kwa hiyo vote ambavyo havina damu vakisiwa na hukumu gani? Hukumu hii ya kwamba akiingia kwenye maji yale maji hayanajisiki, yanabaki kwenye utahara wake. Na hii ni kauli ya madhhab ya Abi Hanifa na Malikia na Hanabila, na qaulun inda Shafi'iyya, qaulun inda Shafi'iyya, lakini aktharu Shafi'iyya kwamba yani takriban ni maulama wote, baadhi ya maulama wa Shafi'iyya wamekhalifu hii kauli wakasema pia ni najis, lakini ni kauli ambayo haina mashiko ya nguvu. Ndio maana al-Imam an-Nawawi kwenye al-Majmu' akasema, kwa sababu an-Nawawi ni katika maulama madhhab ash-Shafi'i, asema as-sahihu minhuma annahu la yunajjisu al-ma. As-sahih kwenye hizi kauli kwamba hivi vidudu ambao la nafsa lahu saila, ambao havina damu, havinajisishi maji. Hakadha sahahahu al-jumhur, asema hivi ndivyo majumhur walivyosahihisha. Wa qata'a bihi Abu al-Fath Ar-Razi fi kitabihi al-Kifaya. Abu al-Fath Ar-Razi qat'an, yani jazman, kwamba hii ndio kauli ya wanachuoni wa madhhabu Shafi'i, na pia sahibi yake Abu al-Fath Nasr al-Maqdisi kwenye kitabu chake pia vile vile Al-Kafi. Hawa ni katika maulama wa Shafi'ia wote wasema hivyo, wa ghairuhuma, na wengine katika wanachuoni wa madhhabu Shafi'i. Washadha al-Mahamili fi al-Muqni' pia waruyani, Ar-Ruyani fi al-Bahr. Ar-Ruyani na al-Mahamili katika hao ni katika wanachuoni wa madhhab ya Shafi'i. Ar-Ruyani alikuwa ni Shafi'i al-waqt, Shafi'i fi waqtihi, alikuwa akiitwa Shafi'i wa wakati wake. Ar-Ruyani asema law huriqat kutubu ash-Shafi'i la amlaytuhu au la amlaytuha bihifdhi, law vitabu vya Imam Shafi'i vitachomwa vote basi mimi naweza kuviandika kwa hifdhi yangu tu. Alikuwa ni hafidh, amehifadhi kutub zote takriban za Imam Shafi'i. Yeye ndo akaona kwamba ni najis, lakini kama alivyosema An-Nawawi shadha, yani ni kauli yenye shudhudh wingi katika madhhab Shafi'ia pia wamewakhalifu, na ni kaul hii ndio kaul ya jumhur kama anavyosema An-Nawawi, was-sawab at-tahara, na usahihi kwamba ni tahara, vidudu vile ama wale ambao hawana damu wakianguka kwenye maji, yale maji yanabaki kwenye tahara, na hii ni kaul ya jumhur alulama. Kirudi kwenye kutubu al-Hanafia kwa kama al-Mabsut ya Sarkhasi, Bada'i as-Sana'i ya Al-Kasani, na ukiangalia pia kwenye Malikia Mawahibul Jalil ya Al-Hattabi na wengineo Kashafu al-Qanaa katika vitabu vya madhhabu al-Hanabila, wameeleza wote kwamba ni kauli ambao moja kwa moja kwamba hainajisiki, maji hayanajisiki. Kwa hiyo hii ni hadith kwa ikhtisar kwamba adhubab akianguka kwenye maji na mfano wake, kila mnyama ambaye amekufa ndani ya maji, maita, yani mfu wa mdudu ama mnyama ambaye hana damu, basi huyu si najis, huyu si najis wala hanajisishi. Tutakuja kuzungumzia inshallah fi waktihi masala ya maita gani ndio najis, maiti gani ndio najis, ama maiti ambayo tumezungumzia maiti mbili kutoka tuanze kwenye kitabu ambazo ni tahara, sio? Maiti ya kwanza ni gani? Itakuwa tatu. Jazakallahu khaira. Maiti ya kwanza ni la, ni mbili. Maiti ya kwanza ni samak. Ya pili ma la nafsa lahu saila. Kwa hiyo aljarad yaingia kwenye samak, kwenye vabahari ama vile ambavyo havina damu.
Kwa hiyo jarad imekuwa maita yake ni tahara na ni halali kuliwa hata akiwa umempata maita. Kwa nini? Kwa sababu ni katika mala nafsa lahu saila, ni tahara, ni tahara na ni halali kuliwa. Kwa hiyo wa bahari kwa hadithi ya Mtume huwa tahuru mauhu alhillu maitatuhu. Ama jarad uhillat lana maitatani, alhut waljarad. Na jarad tumesema maita yake ni tahara. Kwa nini ta'lil? Kwa sababu laisa lahu nafsun saila, kwa hiyo itakuwa ni tahara. Kwa hiyo tumezungumzia utahara. Ama masala ya kula, ikiwa dhubab la nafsa lahu saila na yualiwa, mbona dhubab haliwi? Hao ni masala yatakuja kwenye kitab al-at'ima biidhnillahi tabaraka wa taala. Tayib, kwenye hiyo hadithi hiyo hatutaenda sana, naona hiyo itatoshea kwa sababu tunataka tumalize hii hadithi ya pili pia iwe tumemaliza huu mlango. Qala rahimahullahu ta'ala wa an Abi Waqid al-Laythi radiyallahu ta'ala anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ma quti'a min al-bahimati wa hiya hayyatun fahuwa mayyitun. Akhrajahu Abu Dawud wa Tirmidhi wa hasanahu wal lafdhu lahu. An Abi Waqid al-Laythi, Abu Waqid al-Laythi mashhur bikunyatihi, yajulikana kwa jina la Abu Waqid, mukhtalafun fi ismihi. Wengine zimetajwa aqwal, lakini ashhar al-aqwal ambao hunasibishwa ni Al-Harith ibn Auf, aitwa Al-Harith ibn Auf kama nassa dhalika al-Imam at-Tirmidhi, wa qila ghairu dhalik. Na Ibn Sa'd ametaja kwenye tabaqat kwamba aslama qadiman wa shahida Badra, kwamba ni katika Badriyin, yani wale waliopigana vita vya Badr. Waqila annahu aslama aam al-fath, wengine wasema alislimu aam al-fath au qubaila dhalik, ama karibu na aam al-fath. Wa huwa yuaddu min ahli al-Madina, yuhesabiwa Abu Waqid al-Laythi ni katika watu wa Madina. Alikufa mwaka 68, sanata 68, alifariki mwaka wa 68 radiyallahu ta'ala anhu. Hii hadith akhrajahu Abu Daud fi kitab as-Sayd, kama alivyosema musannif, akhrajahu Abu Daud. Abu Daud ameitaja hii hadithi kwenye kitab as-Sayd, babun fi saydin quti'a minhu qit'atan, bab fi sayd quti'a minhu qit'a. Na At-Tirmidhi pia ameitaja hadithi kwenye jami yake min tariq Abdurrahman ibn Abdullah ibn Dinar, min tariq Abdurrahman ibn Abdullah ibn Dinar an Zaid ibn Aslam an Ata ibn Yasar an Abi Waqid, والحديث حسنه، يعني حسنه الترمذي. الإمام الترمذي amesema hii hadith ni hasan, na الإمام الترمذي akisema hadith ni hasan, hii ni mabhath kwenye masala ya ilmu alhadith. Ana mustalah ya kusudia Tirmidhi. Hasan ni ile ambayo hakuna shudhudh, haina shudhudh na hakuna rawi ambayo yatuhumiwa na kadhib, na pia hajakuwa yani lam yanfarid, ma annahu ukhidha alayhi fi hadha ash-shart ath-thalith. Ni masala khilaf baina al-ulama, yani akisema hasan maulama akizungumzia ni mabhath kwenye ilmu al-hadith. Na masala ya hasan, kusema hadith ni hasan ni masala na ishkal kubwa, kwa sababu hasan ni hadith ambayo iko baina as-sahihi wa Adhaif. Sasa ndio ina ishkal, ndio utapata hadithi moja wengine wakwambia ni dhaif, ama mwingine aivute kwenye usahih, mwingine akwambie basi ni hasan. Kwa hiyo masala ya hasan na ishkal, na ndio maana taarifu ya hasan maulama kila mtu akataja taarifu ya hasan ni ipi. Wal hasan kama anavyosema al-Iraqi, wal hasan al-ma'ruf makhrajan wa qad ishtaharat rijaluhu bidhaka had hamdun. Hii qaul. وقال الترمذي ما سلم من الشذوذ مع راو من تهم بكذب ولم يكن فردا ورد قلت وقد حسن بعض من فرد. Hizi ni baadhi ya aqwal kwenye masala ya hasan, yana mabhath tawil jiddan. Almuhim, At-Tirmidhi amesema hii hadith ni hasan, amesema hii hadith ni hasan kwa sababu kuna huyu Abdurrahman ibn Abdullah ibn Dinar. Huwa Abdurrahman ibn Abdullah ibn Dinar ni mutakallamun fihi, ndio maana Adh-Dhahabi amemtaja kwenye ad-du'afa na amemtaja kisha akasema ni thiqa. Ibn Ma'in asema fi hadithihi dha'f, na wengine wasema laysa bilqawi. Almuhim, maulama wamemzungumza huyu Abdurrahman ibn Abdullah ibn Dinar, kama Abu Hatim asema fihi lin yuktabu hadithuhu wala yuhtaju bihi, yani hadithi zake zazungumziwa zachukuliwa, lakini la yuhtaju bihi, yani idha farad, akiwa hajafanywa mutaba. Na Al-Hafidh kwenye At-Taqrib akasema ni saduq yukhti, singine yakosea. Kwa hiyo akifanywa mutaba hadithi yake itakuwa na quwwa. Kwa hiyo na hii hadith warada alhadith min tariq Abdullah ibn Ja'far qala hadathana Zaid ibn Aslam bihi, kwa isnad iliyotangulia. Akhrajahu al-Hakim kwenye Mustadrak wa qala sahih al-isnad, lakini taaqabahu adh-Dhahabi kamwambia la tashuddu bihi yadak. Kama mnavyofahamu kuna baadhi ama kuna tasahul kwenye Mustadrak ya al-Imam al-Hakim, kuna tasahul kwenye Mustadrak ya al-Imam al-Hakim. Na Mustadrak ya al-Imam al-Hakim tasahul imepatikana kwa sababu gani? Kwa sababu al-Imam al-Hakim ameandika Mustadrak akiwa amefikisha miaka 84. Kwa hiyo yastahiki kupewa udhur rahimahullahu ta'ala kwa ile tasahul ambayo iko kwenye Mustadrak. Ndio maana yani maulama ilikuwa wakiandika kutub ilikuwa wanafanya tanqih, yani kisha kumaliza kuandika kitabu yuanza kufanya tanqih, kuangalia vizuri. Sasa Al-Hakim rahimahullahu ta'ala hakuweza kukipitia kitabu chake chote, alipitia tu robo ya mwanzo ya kitabu. Ndio maana ukiangalia Al-Mustadrak utapata ile robo ya mwanzo ya hadithi zilizoko kwenye Mustadrak nyingi amepatia rahimahullahu ta'ala kuliko zile hadithi zilizobaki. Kuna tasahul, yani ndio akanasibishiwa na tasahul, lakini sio kwamba ni tasahul ya kusudi, la, rahimahullahu ta'ala ni jihbid. Ukisoma vitabu vyake vingine utamwona ni qawi kwenye ilmu alhadith. Kwa hiyo tasahul ni kwa aina hiyo, ama kwengine hakuna, yani vitabu vyake vingine viko sahihi. Kwa hiyo kwenye tasahul hii ambayo amesahihisha hii hadithi ni katika zile hadithi ambazo kuna tasahul ndani yake rahmatullahi alayhi, ndio maana Adh-Dhahabi akamfanyia taqib. Almuhim, hii hadith fihi ma fihi, fihi ma fihi, ndio hii hadith wengine basi wakasema ni hadith hasan. Ndio hapa akasema Al-Hafidh, ma quti'a min al-bahimati wa hiya hayyatun fahuwa mayyitun, akhrajahu Abu Daud wa Tirmidhi wa hasana. Kwa hiyo taarifu ile ya Tirmidhi yoiona hii hadith ni nini? Ni hasan. Na insha Allah hii hadith ni hasan, insha Allah hii hadith ni hasan, haijafika kwenye udhaif, insha Allah haijafika kwenye udhaif. Kwa hiyo insha Allah hii hadith ni hasan. Tayib, ma quti'a min albahimati, kilichokatwa Katika mnyama, wahiya hayatun, hali ya yule mnyama akiwa bado yuko hai, fahuwa mayitun, kile kilichokatwa kina hukumu ya nini? Maita, kina hukumu ya mfu. Bimaana mtu akiwa na mnyama wake mzima, ana mbuzi ama ng'ombe, kisha akasikia njaa ama ngamia akasikia njaa na aona hasara kumchinja ng'ombe mzima kwa njaa ya siku moja ama ngamia mzima mbwage kwa njaa ya siku moja, akaona wacha mimi leo niende na hichi kiguu tu, akakata mguu ili apate kula. Basi kile alichokikata hukumu yake ni hukumu ya maita, kwamba ni haram, haifai kula. Al-Hafidh hii hadithi ameifanyia ikhtisar, ametaja tu shahid anayotaka kuitolea shahid, lakini mwanzo wa hadith Abu Waqid asema qadima an-nabiy sallallahu alayhi wasallam al-Madina wa hum yajubbuna asnimata al-ibil wa yaqta'una aliyat al-ghanam. Ilikuwa watu wakijaribu kutoa zile nundu za ngamia na kumkata huku nyuma, kukata ile mafuta mafuta kama ya mbuzi, watu walikuwa wakikata. Mtume alipoona lile jambo, alipokuja Madina watu walikuwa wakifanya jambo hilo, alipoona mambo hayo ndio Mtume sallam akasema ma quti'a min albahimati wa hiya hayyatun fahiya maitatun, wa hiya maitatun. Na imekuja wa hiya maitatun na huwa fahuwa mayitun, na imekuja pia lafz ya maita. Tayib, na hii lafz kwenye Sunan At-Tirmidhi. Na kwenye Sunan Abi Daud, yani kwenye Tirmidhi ndio imekuja kutaja sababu ya hadith, ama kwenye Sunan Abi Daud hajataja sababu ya hadith, ndio hii aliyoitaja ama ameifanyia ikhtisar. Hii ni lafdhi ya Tirmidhi lakini ameifanyia ikhtisar. Lafdhi ya Abi Daud ndio haina sababu ya hadith. Tayib, ma quti'a min albahima, ma quti'a min albahima, ma yaweza mausula ama shartiya, ma yaweza ikawa mausula ama yaweza ikawa shartiya. Na fahuwa mayit ikawa ni jawab shart, jawabu sharti ya ma, ama pia ikawa ni khabar ya mubtada, ikiwa ni mausula ikawa ni khabar ya mubtada. Na fahuwa mayit ikiwa ni mausula, yani jawab uqturina bil fa kwa sababu imefanana na shart, kwa sababu mausul imefanana na shart fi al-umum. Almuhim, albahima ni dhawatu al-arba' min al-ibil wal-ghanam wal-baqar, wale wenye miguu minne katika ngamia, mbuzi, ng'ombe, hawa ndio bahima. Ama kilugha bahima ni kullu hayyin la yumayyiz, kullu hayyin la yumayyiz, kila kilichoko hai ambacho hakiwezi kupambanua, hiyo ni nani? Ni bahima. Na hii ni a'amu min al-awwal, lakini maksud ya bahima hapa ni nini? Ng'ombe, mbuzi na bahimatul an'am. Lakini kilugha kullu hayyin la yumayyiz pia ni bahima. Kwa hiyo ma quti'a min albahima, yani hii ni bayania, min bayania. Ma quti'a min albahima wa hiya hayya fahuwa mayyit. Hii ndivyo ilivyokuja kwenye nusakh za al-Bulugh, baadhi ya nusakh za Bulugh al-Maram imekuja hivi fahuwa mayyit, lakini kwenye Sunan Tirmidhi imekuja fahuwa maita bitakhfif, fahuwa maita. Na maita bimaana haramun kalmaita la yajuzu akluhu. Tayib, si mlango wa at'ima, munasaba wa hadithi nini muhimu? Manake Al-Hafidh Ibn Hajar akitaja hadith kwenye mlango yakusudia istidlal. Kwa nini ataje kwenye Masala ma quti'a min albahimati wa hiya hayyatun fahuwa mayyit wa fahuwa maita. Kwa nini ataja hadithi hii kwenye mlango wa tahara ama kitabu tahara babul miyah, mlango wa maji? Kuna munasaba gani hii hadithi na huu mlango ama hichi kitabu? Kwamba ikiwa kile kilichokatwa kina hukumu ya mfu, basi mfu ni nani? Ni najis. Ina maana kile kilichokatwa kikiingia kwenye maji kitafanya nini? Kitanajisisha yale maji. Lakini kwa sharti gani? Sharti tatu, ama mpaka kugeuke ausaf moja zile ausaf tatu tulizozitaja kule mwanzo: rangi, ladha na harufu. Kwa hiyo i'tabara alulama hadha alhadith qa'idatan 'azima min qawa'id alahkam. Hii hadith maulama wamezingatia kwamba ni qaida kubwa katika kawaid za ahkam zinazoonesha anna ma quti'a min albahimati fi hali hayatiha min sanami ba'irin au aliyati shah wa nahwi dhalik fahuwa maitah mahkumun binajasatiha. Kwa hiyo kile maulama wamezingatia hii hadithi kwamba ni qaida katika qawaid za ahkam zinazoonesha kwamba kile kinachokatwa katika mnyama, hali ya ule mnyama bado yuko hai, katika iwe ni sanam ama chochote kinachokatwa kwa mnyama hali ya kuwa yeye bado yuko hai yule mnyama, basi hukumu yake ni hukumu ya maita, kitahukumiwa kile kitu kwamba ni nini? Ni najis, ni najis. Kwa hiyo tumeanza maita gani? Najis. Maita najis ni gani? Tumetaja maita mbili tahara, sio? Maita ya kwanza tumeianza ambayo ni najis ni gani? Kinachokatwa katika mnyama hali ya yule mnyama akiwa yuko hai. Tayib, mtu akipata panzi ama samaki, umkate kipande, samaki aendelee kukimbia, kile kipande vipi? Ni maita ama ni tahara? Yani mvuvi ameenda baharini, kang'ang'ana na kumvuta samaki, kushikashika, kata nusu, samaki akaruka majini akaenda zake, ikiwa bado yuko hai. Je, kile kipande ni maita ama ni tahara? Majibu yapo kwenye hiyo hadithi, ni tahara. Kwa nini? Kwa sababu hadithi yazungumzia ma quti'a min albahima, na nimesema min ni gani? Min nimesema ni bayania. Kwa hiyo ma quti'a min albahima, kwa hiyo wasiokuwa bahima katika vile ambavyo tumesema maita zao ni tahara, haziingii kwenye hukumu hii, haziingii kwenye hukumu hii, zile takuwa si najis, zile takuwa si najis. Hiyo ni jibu la kwanza. Jibu la pili, tumesema maita ya samaki si najis na maita ya jarad si najis. Kwa hiyo tukisema haingii si bahima peke yake, paka kwa samaki. Tayib, ukimkata ule samaki tuseme ni maita. Tayib, je, maita ile ni tahara ama ni najis? Kwa sababu tushasema maiti ya samaki na maita ya jarad ni tahara. Kwa hiyo tukisema hukumu hii kwamba kinachokatwa ni maita, bado itabaki kwamba ni tahara, kwa sababu ni katika maita tahara, si katika maita ambazo zaingia kwenye nini? Kwenye najis. Kwa hiyo maita tahara ni mbili. Tumesema tulizozitaja ni ngapi? Mbili. Ziko nyingine tutakuja kutaja wakati wake, lakini mpaka sasa tumetaja maita mbili ambazo ni nini? Ni tahara. Maita ya nini? Ya baharini, tuseme samaki tu, manake kwa bahari wanyama pia huitwa samaki, Allahu a'lam. Kuna wanyama baharini, je ni samaki? Au yani maita ya baharini tutakuja kuzungumzia inshallah Hukumu za wanyama wa baharini, sulahfat au kasa. Kuna baadhi ya maulama wana kasa hawaliwi. Tutakuja kuzungumzia hizi wanyama wa baharini, tutakuja pia kwenye masala ya damu biidhnillahi ta'ala fi waqtihi. Wallahu ta'ala a'lam.